Mwanamke akuelezi story ambaye haina maslahi na yeye. Uisikilize, lakini mwisho kutakuwa kuna bomu, sawa? Kuna kitu ambacho unatakiwa ujirekebishe, kuiga mfano. Ndio inakuwa hivyo, sio story ya entertainment peke yake, inatengenezwa katika mazingira ya fulani ya kupata kitu fulani. Siku moja Bi Aisha radhiallahu anha amekaa na wanawake wenzake, akasema wale wanawake wako wanawake 11, akasema kila mtu ahadithie mume wake yukoje. Toe sifa za mume wake yani. Basi mmoja akaanza kazungumza kazungumza kazungumza, toa sifa nyingi, mwingine kamlaumu mume wake, mwingine sikafanye. Alimu wanawake 11 wote wakatoa stori zao. Yule wa mwisho kabisa akatoa stori nzuri ya mume wake, jinsi anavyompenda, jinsi anavyomtreat, jinsi anavyoishi naye, jinsi alivyo, jinsi alivyo. Yani kaelezea mapenzi matupu, yani hakuna dosari kwa mume wake. Sawa eh? Anaitwa Abi Zara. Huyo wa mwisho huyo aliongea anaitwa Ummu Zara, anahadithia story ya mume wake Abi Zara, Baba Zara. Sasa wanachuoni wanasema siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja amechoka. Sawa. Bi Aisha akamwambia, vipi hali, mnaendeleaje? Alhamdulillah tunaendelea vizuri. Na story leo nimepata story nzuri sana. Fikiria Mtume huyu ni kiongozi wa umma jamani. Rais wa nchi yani. Ana mambo mangapi kichwani, ana stress mangapi, ana vitu vingapi? Akamwambia, hati leta story. Kajiegemeza kwenye kifua chake. Bi Aisha anapiga story ya mwanamke wa kwanza, mwanamke wa pili, mwanamke wa tatu. Yaani ilichukua masaa story, Mtume anasikiliza tu. Mpaka ilipofika mwisho kabisa, Aisha anasema, qalat Aisha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuntu laki ka abi zar'i li ummi zar'i. Nimesikiza story yako. Sasa mimi kwako wewe ni kama baba Zar'i na mke wake mama Zar'i. Mimi na wewe tuko hivyo hivyo. Yaani yale mapenzi aliyozungumza yule mwanamke ndiyo ambayo mimi nayo. Umeelewa kitu hapa? Okay. Aisha akazidi kufurahi. Lengo la story limefanya nini? Limekamilika. Lakini shahidi katika anachokizungumza ni kwamba tupige story na wake zetu. Wao watatupa ya kwao, mwisho wataingiza ajenda zao, na wewe ingiza ajenda yako, sio mbaya. Umeelewa? Na mwisho wa story ingiza nayo ajenda yako katika story, kila mtu atapata anachokihitaji na mwisho wa siku tutakwenda salama.